Babe.
Yes. Nakuja.
Baby jamani, mbona unachelewa?
Nakuja.
Baby. Baby njoo bwana, mimi namna wewe.
Mume wangu, yani leo umenifurahisha sana, yani umecheza dakika zote 90 na tumeshinda sawa sawa. La mechi magoli bwana, sio yanaelemea upande mmoja, inakuwa kama kibonde.
Acha hivyo nami niseme asante mke wangu, maana leo umeonyesha ufundi wako wote wa Kimakonde. Nimefurahi sana.
Na ndo maana sijakosea kuwa na wewe.
Ah, sawa.
Pumzike.
Hapa nikilala kama pono sasa.
Mi senje yenyewe sijapata.
Ah, na mimi sina nauli hapa. Basi twende dukani ili nipate nauli.
Sasa hivi.
Sasa ndo unaenda kuchukua hiyo sukari sijui na nini majani. Ili na mimi nipate nauli hapo. Leo nikirudi nataka nikute chakula kizuri. Nitakuachia hela nzuri tu.
Ndio.
Sawa, sio nikuachia hapo mambo yenu ya. Sijui nilienda kikoba, niliweka kikoba, sionage hata hela yenyewe. Mimi kila nikingojea mwisho wa mwaka sizioni hela.
Sasa mpaka uzione wewe, maendeleo si ya kwetu.
Ah, sema una roho ngumu.
Kwani?
Maana kusema mume wangu nimevunja, ulikuwa unanisaidia. Hela zako nilikuwa nakulisha dagaa.
Mwaka huu utapewa.
Kwa kweli nilifikiria hilo.
Kuna muda nikikuangalia nakosa hata neno la kuzungumza. Unajua kwa nini? Mke wangu ni mzuri sana, na sio mzuri tu, bali ni mrembo pia.
Na hiyo unataka kuniambia ni hii inairembo yako sasa hivi?
Yeah. Uzuri ni mwanamke ambaye hajapaka chochote, hajapaka makeup, yaani hajaweka chochote kile, lakini bado anaonekana na muonekano. Mrembo ni mwanamke ambaye mpaka ajipodoe, ajiweke vikokolo kibao, tunamuona na muonekano mzuri. Lakini wewe mke wangu kotoko, ukipaka makeup ndo balaa, ukiamka ndo balaa. But naamini Mungu alikuumba siku nzuri, siku ya weekend, siku tulivu kabisa. Naomba nitoroke wangu.
Hey.
Enda toilet nakuja, maana Nishajua kitu gani kinaendelea hapa.
Sishiriki.
Rafiki yangu, karibu tena.
Asante.
Mdalasini hapa ilikuwa imebaki peke yake, basi tutatia hata kwenye chai. Kwa hiyo wake zetu wakija madukani kwenu nyinyi mnawapa vitu bure, si ndio? Ili wafanye mambo mengine, si ndio?
Na usinielewe hivyo kakaangu. Yaani
akija na Mungu, ungekuwa unafanya hivyo, mimi naamini kwa watu wote ungekuwa umefilisika. Ila wewe unafanya hivyo kwa sababu kwa mke wangu. Sasa kuwa makini. Kuwa makini kijana.
Mume wangu, kwani kuna ubaya jamani?
Wewe kaa kimya. Kwa hiyo sisi tukiacha hela za matumizi, wake zetu wakija madukani kwenu nyinyi mnawapa bure, si ndio?
Una shida gani mume wangu?
Na shida gani vipi? Kwa hiyo hapo unaona hakuna shida, si ndio? Kijana, kuwa makini. Na wote tukamalizane nyumbani.
Vipi?
Nimeona unachelewa nikaona bora nikufuate.
Anafurahia sana tena, lakini wasiwasi wangu ni kitu kimoja tu. Kadri ninavyopita kwenye mitandao nagundua kile kitu ninachokifanya kina madhara makubwa siku za mbeleni. Nahofia sana kupoteza nguvu zangu za kiume.
So kesi. Unajua unavyokuwa mwanaume unatakiwa na plan A na plan B. Hii tulikuwa tunatafuta tujue tatizo nini. Kwa hiyo tumeshajua tatizo ni nini. Twende kwenye plan B. Plan B unatakiwa sasa utafute vitongoji vingine. Utafute vitongoji na vijiji. Ili ukirudi kwenye jimbo lako unakuwa fresh.
Unamaanisha nini?
Yaani unatakiwa utafute sehemu nyingine za kupiga.
Okay.
Ukiwa unapiga piga nje, it means unafanya ule mzunguko unakuwa mkubwa. Kwa hiyo mzunguko mkubwa unakuwa fresh. Kwa sababu ukipiga huko afu ukirudi kupiga huko kule, si umeshapiga moja, huku unakuja mbili, lakini kama ndo unaanza. Kwa hiyo unakuja la pili, lakini kama unaanza, kwa hiyo mzunguko unakuwa mkubwa, unakuwa vile vile.
Oh, da kweli. Sasa ngoja nitumie plani hii, maana ile nimekuwa na wasiwasi sana, wasiwasi sana, nahofia sana nisije kajikuta napata madhara makubwa tu.
Ila hapo kinachohitajika umakini. Umakini ndio unahitajika baba. Uwe makini. Usije tukafelisha.
Sasa ngoja nifanye hivyo.
Fresh wa.
Fanya hivyo naamini itakuwa nimesolve. Unajua sometimes hizo wake zetu ndio tufanye kila kitu, lakini tuhakikishe tunawapa furaha.
Hicho ndio kinachohitajika.
Kama ndo kwa mtu furaha. Kijana achelewe kuja kukuchapia.
Basi mimi ngoja nimwahi yule mpuuzi wangu, maana nikichelewa yule ana tabia kutoka toka.
Jamani, na wangu za hivi za.
Na hilo wivu. Sio wivu, yaani unatakiwa umdhibiti mkeo atulie. Maana yule atulii. Fresh bwana. Tutachekiana basi.